Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Ebana, hivi ni utapata wapi tena habari bora zenye weledi wa hali ya juu kama sio Bdazzo Media? Basi kama hauja subscribe bado, ndio time yako mfanya kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii ambayo imeandikwa subscribe. Bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa mwanafamilia. Yes, ebana, leo nimekuandalia moja ya story kubwa ambayo ina trend kwa sasa na kumake headline kwenye digital platform zote hapa Tanzania. And story ni moja tu ya mwanadada Zuchu. Leo alikuwa katika kipindi cha Wasafi, kipindi cha Mashamshamu, ambapo alikuwa anafanya exclusive interview yeye pamoja na timu nzima ya Mashamsham kutokea pale Wasafi Media. Yes, tukapata kibali cha kurusha haya matangazo moja kwa moja na kuunganishwa na Bdazzo Media. Hivyo naomba usikilize sauti ya mwanadada Zuchu mwenyewe alivyokuwa anafunguka jinsi gani tayari penzi lao kati ya yeye pamoja na DIAMONDPLATNAMZ lilipofikia mpaka muda huu na kuelekea siku ya harusi yao ya kufunga ndoa pale Mlimani City. Yes, sina mengi ya kusema zaidi ya kusema naomba msikilize yeye mwenyewe Zuchu. Yes, umsikilize Zuchu yeye mwenyewe alivyokuwa anafunguka. Huyu hapa Metro Presenter Bidazo. Usahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia usahau kunifollow kwenye social media Facebook, Twitter na Instagram @bidazo_tz. Yes, huyu hapa Zuchu on MIC.
Ah, hajaniambia bado.
Kwa kipindi hiki toka umeingia kwenye mahusiano?
Mm.
Sijui, lakini mimi Mama Dangote mwanae toka zamani.
Mm.
Anani support sana.
Eh. Mhm.
Sana sana.
Mm.
Mm.
Yaani ni mama wangu in short.
Mahusiano mazuri na wakwe zako na mawifi.
Wakwe zako, mawifi.
Sijawahi, nadhani nyinyi wote mnajua toka nimeingia Wasafi, toka nimekuwa around Wasafi sijawahi kukwazana na mtu, sijawahi kumkosea mtu heshima, naijua mipaka yangu.
Mm.
Kwa hiyo nimeishi nao Mama Dangote, Uncle Shamte, Esma, sidhani kama kuna kitu atakwambia labda nishawahi kumfanyia
Mm. Mm. Mm.
Mm.
cha kumvunjia heshima, sijawahi.
Mama Dangote anapenda kula nini akija kwa mwanae?
Mama Dangote anapenda pweza na nimemletea pweza. Mama,
We! Toka Zanzibar akaletewa pweza mama.
Pweza
Eh.
kuna pweza na ngisi na kamba nimekuletea.
na kamba ukienda na
Ah.
Wanaenda hivyo.
Eh.
wanamletea mkiwa
Leo ugali madale.
Wapo.
Leo ugali madale.
Leo ugali madale tukitoka hapa.
madale
Mama, kuna pweza, kuna
Wapo pale.
Mm.
ngisi na nini?
mkisi na
Na kamba
Kamba dagaa kamba.
kamba
dagaa mama. Mama unafikiri na imani unamsikia?
Mm.
Naye aseme aletewe saa ngapi?
Na katika watu wote, na katika watu wote
Kuna dagaa kamba.
Mm.
upande wa Diamond Platnumz, mtu ambaye huwa karibu na wewe sana, Uncle Shamte.
Uncle Shamte ananipenda, ananisupport
Mm.
Mm.
sana.
Na yeye ndo kapigania mpaka barua imefika Zanzibar.
Imefika. Anko ana hekima.
Ana hekima,
Mm.
Nampenda sana Uncle Shamte kwa sababu
ana hekima sana Uncle. Mm.
Jamani, mambo yote tulikuwa tunataka tarehe 14.
Tarehe 14.
Eh.
Kwa mfano swala la mwisho 14.
Tanzania tarehe 14 ndo utaachia mdomo wazi kama chewa.
Eh.
La mwisho tu Dida, kwanza, mkiwa kwenye familia, mkiwa mmekwazana na mwezio, nani waga ndo anawakalisha sana vikao?
Mm.
kusema za ukweli mimi si mtu ambaye napenda kuhadithia shida zangu kwa kila mtu.
Mm.
Niseme uongo mara haijai
Wewe huyu shida, nikwambie kitu.
Boda boda. Wale boda boda.
Huyu bodaboda, mtoto anajua kuipanda
Mm.
Zuchu anakaa anakuja taratibu.
bodaboda huyu. Taratibu. Wewe huyu binti kwanza anajua bwana anataka nini, yani mpenzi wake anapenda nini, mpenzi wake hapendi kitu gani.
Mm. Mm. Mm.
Alafu pili, kama kaweza kuwatoa manguli manguli mjini, kapangua kapangusa na kafika front page.
Mm. Kapangua.
Ah.
Kwanza tarehe 14 tunavaa nguo gani?
Avalishe crown huyu.
Labda wewe kama marafiki zako, ndugu jamaa na ambao watataka kuja tarehe 14 pale ndani ya Mlimani City tunavaa nini yani?
Mm.
kwa sababu mimi nina uhakika nitakuwa niko na nimpendaye.
Unavaa nini?
Kwa
Jamani, mtaachia midomo utafikiri nani shushio la pantoni.
Mm. Shushua pantoni.
Mtauachia mdomo tarehe 14
hiyo nashauri na watu wengine pia waje na wapenzi wao.
Mm.
Mhm.
Mpenzi sio lazima kapo, unayempenda
Make kapo siku hiyo.
Mm.
mama yako, mtoto wako, kwa sababu siku hiyo tumeiweka Sio kwangu mimi tu, lakini tunataka kila mtu anayependwa aone kama anapendwa siku hiyo.
Mm. Ehe, ndi.
Mahaba ndindindi.
Ndindindi.
Mimi ningependa muingie kama vile mlivyoingia pale
Njoo na umpendaye.
14.
kwenye harusi, ile video ambayo juzi imetembea sana jana imetembea sana wakati upo na Diamond Platnumz.
Ile
Ile kwa amevaa kwa amependeza ile.
Umependeza.
ilipendeza sana.
Mimi ndio
Kanzu na nani.
Sana.
wanapendezana hao wewe.
Sana
Hey.
Hiyo tarehe 14 Zuchu tunategemea tulikuwa tunatoa listi hapa ya wasanii rafiki zake Diamond ambao watakuwepo kama wageni waalikwa.
sana kwa kweli sana.
Wote watakuwepo.
Waalikwa wote.
Wote watakuwepo.
Kwanza tu niseme kama dada yangu Shilole labda hajapewa taarifa, sekta ya chakula ni ya kwake.
Ni ya kwake.
Ah,
Tenda ya chakula ni yake.
Safi kabisa.
safi sana.
Afe.
Shilole popote pale ulipo.
Shishi.
Tenda ya chakula ni yake na
Ni yake. Hiyo tarehe 14 hiyo.
kwa hiyo we njoo na umpendaye, na dress code itakuwa ni love dress code, ni nyekundu,
Nyekundu
We.
nyeupe na nyeusi.
Ehe, nyeusi.
Na nyeusi.
Kwa hiyo tuna rangi tatu, ukumbi tunataka upendeze kweli kweli.
Aha.
Na
Rangi ni nyekundu, nyeupe na nyeusi.
Nyeupe, nyeusi.
nyeusi.
Ehe.
Siku hiyo kutakuwa kuna michezo tofauti tofauti. Wewe ushawahi kupigana mito na mpenzi wako? Mimi nishawahi.
Ushawa.
Ah, wewe si ndo michezo yako, mito mito midoli.
Mito mito midoli.
Napenda. Kwa sababu ni mchezo ambao naupenda. Siku hiyo pia utakuwepo.
Mi labda na kinu, kumpiga na kinu tu.
Na mimi na mpenzi wangu ndio tutaanzisha hiyo challenge, apigana mito alafu watu wengine hapo hapo kutakuwa kuna games tofauti tofauti.
Hapo hapo kumbini.
Kwa kutakuwa kuna hizo pillow fights zinaitwa, wewe na mpenzi wako mnaenda pale mnapigana mito, watakaoshinda watapata labda trip ya kwenda hata vacation. Kutakuwa kuna maswali ya hapa na pale, kutakuwa kuna labda wewe na wapendwa wako mnaingia sehemu mnapiga picha, mnapewa picha yenu hapo hapo.
Ehe.
Mnaelewa eh? Kutakuwa kuna vitu vingi sana. Kutakuwa kuna kapo bora, kapo iliyodumu kwa muda mrefu, mashindano hayo, lakini kutakuwa kuna washindi pia.
Hapo ndo kipengele.
Hivi ya kwangu mimi na miezi mingapi?
Sio, umenielewa? Kapo iliyodumu kwa muda mfupi
Wetu.
Hii Dida mpeni tuzo. Dida na Esma.
itakuwepo.
Hii Dida.
Na unashinda dadida, usikatae, unajua unashinda pesa.
Dida na Esma.
Hii tuzo ya kwako.
Na Esma tutakuwa wawili.
Wewe na Esma tuzo yenu hii.
Sio, umenielewa?
Kwani Esma hawajapishana sana?
Miezi mitatu kwa mitatu.
Juma.
Mmefungana.
Juma umenirudia mimi sasa.
Wamefungana.
Wamefungana.
Jamani, na kupigana mito huko sio kupigana kenge.
Kwa sio tena anataka kumtoa wigi
Ya kimalavidavi jamani, ya kimahaba ndindindi.
Mahaba dindindi.
Maana wengine washazoea kuwapiga wake zao mitama na mangumi. Sasa hiyo mnaenda kupigana na mito
ya kimahaba.
Ehe.
mahaba.
Inaitwa pillow fight.
Pillow fights zitakuwepo.
Pillow fight.
Kutakuwa kuna vigame vichache vichache vidogo vidogo.
Sasa Dida utapigana na nani mito?
Na Esma.
Lakini kwa sababu utakuwa ni usiku special, siku tutagusa engo zote za burudani. Kutakuwa kuna taarabu.
Okay. Ehe.
Binafsi mimi napenda taarabu. And by the way, mpenzi wangu anapenda nyimbo ya Marehemu Omari ile na ni Pepe. Kwa hiyo
Hapo sasa sisi tushaelewa.
DJ utaiandaa imfikie kokote aliko.
DJ alafu wewe nimeshapiga mstari basi imetosha.
Sasa kumbe
Unajua nini? Alafu mpenzi wake huyu siku tunasafiri
Ashawahi kuichagua hapa hapa.
ndio wimbo kwenye Costa.
alichagua kwenye nani?
Ndio.
Ni akanaimba.
Ndio wimbo wake pendwa kabisa wa taarabu.
Zuchu.
Ah, hebu tuimbie kidogo.
Hongera.
Basi.
Muimbie kwanza huko kwa imfikie.
Hebu mwimbie.
Dallas, Texas sijui wapi huko. Hebu muimbie kwanza mfikie naye sasa hivi kama kwa kazi zake aache kidogo.
Ndiyo.
Umbea umekuzidi mpaka wanachomoa vitu.
Umbea huu mpaka mic imechomeka.
Hebu muimbie saa hizi asikie.
Ukitaka uniweze, fanya wazi wakuone, maasiri wanyamaze, wasiseme wanong'one, penye wengi unipulize, baridi yako, baridi yako ione, mwilini unitembeze hadi wilaya nyingine, raha ya ngoma tucheze, ndipo tamu tuione, nipepe kwa hisani, nilale huku nasema, na wewe uwe pembeni, pole pole ukihema, maana huwa wasioni mimi ninavyoipanda milima, nishikize nitamani, hani wangu fanya ima, tamu ya chai sukari, wahenga walishanena.
Jamani nakumbuka hii. Kitu situlia. Jamani. Na sisimu kwa mimi jamani. Navyoipanda milima. Jamani.
Jamani,
Ana huyo bwana anaipenda hii
Mashallah.
anaipenda kweli. Hivi mpenzi wangu ataniimbia nini mimi
sana.
Jamani,
jamani? Si singeli. Kuchagua kwingi huko.
kumradhi wakati Zuchu anaimba kuna sauti iliingia.
Kuna sauti iliingia kumlazi watoto jamani.
Watoto ambao mmekimbia redio mkahisi labda ni katapila limeingia, hapana, ni sauti ya Dida.
Jamani ni sauti ya Dida, sio Zuchu.
Kumradhi.